Hujambo na karibu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kamera ya mwandishi. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Na hapa ndio sehemu pekee ambapo tunakwenda kukumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Kama unavyojua shughuli ya kamera bwana ni kumulika. Kwa hiyo sisi tunakumulikia hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Chukua jukumu lako sasa hivi kuweza kubonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. E bwana, utakapofanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Mimi nisiwe mwongeaji sana, wacha nikuletee kile ambacho kamera yetu ya mwandishi tumeweza kukumulikia siku hii ya leo. Na kama unavyojua bwana, mtu mzima kuitwa Manula alikuwa ni majeruhi wa muda mrefu kupitia mkono wake ule, kidole chake tulipata taarifa kwamba kilipata shida kidogo, kwa hiyo ilibidi ichukue miezi kadhaa kwa ajili ya yeye kurecover na kuweza kuwa fiti na kurudi tena katika kuchezea klabu yake ya Simba Sports. Sasa leo tuna habari njema kabisa ambapo Manula bwana yupo tayari kutoa burudani, na kama unavyojua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi sasa hivi wana makipa si chini ya watano. Kuna yule kutoka Morocco kama sikosei, kuna Aishi Manula na kuna wengine kina Ali Salum na wengine wengi ambao wote hao lengo lao na jukumu lao ni kuhakikisha kwamba lango la Wekundu wa Msimbazi hapiti panya yoyote pale wala haupiti mpira wowote na kuweza kuingia golini. Kwa hiyo sasa Manula bwana yupo tayari kutoa burudani. Habari kamili ni kwamba afya ya Manula afya sasa ya mlinda mlango wa Simba Sports na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Aishi Manula Tanzania 1 inaendelea kuimarika. Hii ni kwa mujibu wa picha mnato zilizorushwa na mtandao rasmi wa kijamii kutoka katika klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho kimesemwa ni kwamba, na nukuu, Ea Manula ndani ya Mo Simba Arena kwa mara ya kwanza tangu alipopata majeraha, mwisho wa kunukuu. Simba imedokeza na kuamsha matumaini kwa wanasimba juu ya kurejea kwa mlinda lango huyo Aishi Salum Manula. Sasa itakumbukwa taarifa iliyochapishwa na tovuti ya Simba Sports mnamo Mei 29 mwaka huu 2023 ilidokeza kuwa Tanzania One amesafiri kwenda Afrika ya Kusini kwa ajili ya matibabu ya nyama za paja, hali iliyomfanya Manula kukosa michezo ya mwisho ya msimu wa mwaka 2022-2023 sambamba na mechi za michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champion League, ambapo yeye bwana hakucheza, la zaidi aliugulia maumivu tu. Na taarifa mbalimbali zilikuwa zikitoka kutoka katika klabu yake hiyo ya Simba Sports ya kwamba anaendeleaje na yuko katika hospitali gani, na mara ya mwisho ambapo ilikuwa ni Mei 29 klabu yake iliweza kuripoti kwamba Aishi Manula amepelekwa sasa katika nchi ya Afrika Kusini kwa ajili ya kuweza kupata matibabu zaidi ya nyama za paja, na hapo katika mkono wake ambapo alipata shida kidogo alipokuwa akifanya majukumu yake katika lango lake lile la Simba Sports. Sasa hii ni kama taarifa njema hivi ambayo inakuja kwa wana Simba ama mashabiki wa Simba Sports ya kwamba Aishi Manula Tanzania One ambaye pia ni kipa hodari mahiri wa Taifa Stars anarejea tena uwanjani kuweza kufanya kazi yake pale kwa wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports. Ni yapi maoni yako kuhusiana na jambo hili? Je, Manula ama ujio wa Aishi Manula utakwenda kumtoa yule Ayubu kutoka nchini Morocco kule ambako alikuwa akicheza na ile timu yake ya mwanzoni? Sasa ushindani sasa hivi design kama ni mkubwa sana, si Aishi Manula wala si Ayubu wala si Ali Salum na wengine wote, kila mmoja anaitaka namba moja kuweza kucheza pale langoni. Sasa je, ni Aishi Manula, ni Ali Salim ama ni Ayubu? Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kufahamu na wewe mtazamaji wetu unawaza nini ama maoni yako ni yapi kuhusiana na Jambo hili. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza sasa maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Asante na kwa heri.